Stori kubwa sana leo nchini kwetu Tanzania imekuwa ni stori ya Zari the Boss Lady na yeye mwenyewe kutotokea kwenye show yake ya Zari All White Party nchini Uingereza. Can you imagine that? And your own show and you don't show up. So watu wakawa wanabaki na questions mark kwamba imekuwaje na nini na nini. So Zari akaja kuweka wazi kwamba na chanzo kilianza Gigy Money ba. Gigy Money alisema, yo yo, I'm very disappointed. Aliingia live. Yani watu tumekuja huko kuperform and all that. Vyote tulikuwekea hapa hapa kupitia Rick Media. Sasa Zari akaja kuclarify kwamba hajaenda club, hajaenda kwenye hiyo show kwa sababu promoter alikuwa haja fulfill vitu ambavyo walikuwa wamekubaliana. Na hii sio kesi ya kwanza. Zari ni mtu wa mbalimbali huko katika watu wengi ambao wamewahi kulalamika hivyo. Amefanya kama ambavyo alifanya Diamond Platnumz kwenye show yake ya Ujerumani. Promoter hakufulfill matakwa yake, kwa hivyo yeye akashindwa kwenda kuperform pale. Watu walilalamika na nini, unajua watu wanalalamika upande wao kwamba wametoa viingilio, pengine mtu alienda kwa ajili ya mtu fulani na huyo mtu hajaenda, lakini huyo mtu pia anatamani kuja kujoin na nyinyi, lakini they have to pay him or her very well as they agreed kwamba utanilipa kiasi hiki, nitakwenda kufanya hiki. Sasa mmoja anapotegea kutimiza ahadi yake ndo inakuwa ngumu, mashabiki wanabaki kumchukia mtu fulani na nini. Sasa kilichotokea leo, Zari anasema kwamba promoter huyo alipata hasira baada ya yeye kutopanda pale na kukataa kabisa kutoka hotelini kwake. So promoter akaamua avujishe passport zake yeye na mumewe, yani passport yake Zari na mume wake Bwana Shakib. Aha, Shakib. Sasa kuna hii moja nimekutana nayo, Zari ameiweka kwenye Instagram account yake pale kwenye Insta story, ameandika hivi: Monday yote mmekosa kazi, mimi ndo kazi kwa midomo yenu. Akacheka. Najua Zari anavyoongeaga Kiswahili chake ndio maana naongea hivyo. Alafu akaendelea kuandika, mbona other countries they don't even care, lakini nyinyi aliyewaroga. Akajishika kichwa like anatuonea huruma. Alafu anasema bila mimi hamna content, yani kwamba Zari ndo content. So I'm just saying kile ambacho amekiandika nimekileta kama kilivyo. Sisi chochote utakachokifanya Zari, whether it's good or bad, we will report as this. Unajua zile. So don't do that to us Zari. Lakini ndo hivyo, Zari anasema Jumatatu nzima sisi tumekosa kazi, tunamsema Zari, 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 Zari. Kwa nini nini? Mbona nchi nyingine hata hawajali kama amefanya hivyo kutopanda kwenye hiyo show. Lakini pia anasema bila yeye hatuna content nchini Tanzania. I don't know. Lakini mimi nimekileta kile ambacho amekiandika Zari. Una chochote, drop your comment there. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Yes, bye bye.